Hi guys, leo tunajifunza namna ya freeze row na column. Kufreeze ni kugandisha. Kwa nini tuna freeze row na column? Kwa mfano, unakuwa umeandika data nyingi kwenye row nyingi pamoja na column nyingi. Unapokuwa unashuka chini, una scroll kushuka chini ili kuzipitia data zilizopo chini kulinganisha na title na subtitle, tunaona hizi title na subtitle zinapotea pamoja na hizi data zinapotea. Hapa inatupa ugumu kupitia na kulinganisha title pamoja na subtitle tulizoziandika ili tuweze kulinganisha na data zilizopo chini. Ili hizi subtitle pamoja na title zisipotee tunapokuwa tuna scroll hizi column na kuzipitia data mbalimbali tulizoziandika kwenye hizi column. Kwa mfano, nataka hizi item zionekane ninavyokuwa na scroll hizi data kuzipitia, ili freeze, ili kuzigandisha hizi row pamoja na column. Tunapozungumzia column ni hizi zilizoshuka chini vertical, zilizo ni hizi zilizokaa horizontal. Ili kufreeze column na row, ili itupe urahisi tunapokuwa tunazipitia data zilizopo chini, hizi subtitle pamoja na title zisiwe zinapotea, ili tuweze kuelewa tulichokiandika chini, tunatumia option inayoitwa freeze. Ili kuipata option hii, kitu cha kwanza lazima uselect column au row unayotaka kufreeze, kuigandisha, ili ukupe urahisi unapokuwa una scroll kuzipitia data zilizopo chini, iwe rahisi kulinganisha na title pamoja na subtitle zilizopo juu. Kitu cha kwanza, ili kufreeze row, lazima uselect row unayotaka kufreeze. Unakuwa mwanzoni mwa hii row. Kisha kuja mwanzoni mwa hii row, una click left click kuselect hii row nzima. Kisha unakuja kwenye his tab na unachagua hii iliyoandikwa view. Uta click. Ukisha click kwenye hii view, unakuja kwenye hii option iliyoandikwa freeze. Uta click kwenye hii option iliyoandikwa freeze, kisha unachagua row unazotaka kufreeze. Kwa mfano mimi nataka ni freeze row ya kwanza na row ya pili. Row ya kwanza ambayo ipo title na row ya pili ambayo ipo subtitle, ili ninapokuwa na scroll kupitia data zilizopo chini ya hii subtitle pamoja na title zisiwe zinapotea hizi title pamoja na subtitle, ili inipe urahisi kuelewa data nilizoziandika chini ya hizi subtitle niweze kulinganisha na hizi title pamoja na subtitle. Nakuja na select hapa na select hii two rows ili subtitle na title zisipotee ninapokuwa na scroll kuzipitia data zilizopo chini ya hizi title pamoja na subtitle. Ta click two rows na tunaona chini ya hii row namba 2, katikati ya row namba 2 na namba 3, tunaona hii alama ya kijivu imepita, mstari wa kijivu ambao ni mnene umepita. Huu unaashiria kuwa nimefreeze hizi row mbili, ambapo ni row ya kwanza na row ya pili.
Row ya kwanza yenye title pamoja na row ya pili yenye subtitle, ili ninapokuwa nashusha cursor kuscroll hizi ili nipitie hizi data za chini, hizi title pamoja na subtitle zisiwe zinapotea. Hapa nime freeze row, nime freeze row ya kwanza na ya pili. Row ya kwanza yenye title pamoja na row ya pili yenye subtitle, ili ninapokuwa nashusha cursor kupitia hizi data za chini iwe rahisi kulinganisha na title pamoja na subtitle nilizoziandika juu. Tunaona hapa ninaposhusha cursor ili kupitia kwenye hizi row za chini, kupitia hizi data zilizopo kwenye hizi row za chini, hii title pamoja na subtitle tunaona imeganda. Nimefreeze ili inipe urahisi kupitia data zilizopo chini ya hii subtitle pamoja na title. Hii ndiyo namna ya kufreeze row, lakini pia namna ya kufreeze column. Unaiselect column unayotaka kufreeze. Kwa mfano mimi nataka ni freeze hii column A kwenye hizi items, ili ninapokuwa na scroll kupitia hizi data nyingine zilizopo kwenye hizi column nyingine, hizi items zisiwe zinapotea, ili unipe urahisi wa kuelewa na kulinganisha data nilizoziandika. Kwa hiyo nakuja na select hii column A, kisha nakuja kwenye hizi tab, nachagua hii iliyoandikwa view tab na click, kisha nakuja kwenye hii option iliyoandikwa freeze na click, na nakuja nachagua hapa column. Mimi nataka ni freeze kwenye column A peke yake, ambapo ni column moja. Kwa hiyo nakuja nachagua hii one column na click, nachagua hiyo column moja, na tunaona kuna mstari wa kijivu uliokolezwa mnene katikati ya A na B, katikati ya column A na B tunaona kuna mstari mnene uliopita. Hapa inamaanisha nimefreeze hii column A, nimeigandisha hii column A ili ninapokuwa na scroll kupitia hizi data zilizopo kwenye hizi column nyingine iwe rahisi kulinganisha na hizi items ambazo nimeziandika hapa kwenye column A ambazo ni groundnut, coconut, flour, mangoes, oranges pamoja na rice. Iwe rahisi kulinganisha na miaka mingine ambayo ninakuwa nimeiandika kwenye hizi column nyingine. Hii ndiyo namna ya kufreeze row na column. Asanteni sana kwa kuangalia video hii na karibuni tena kwenye video nyingine.